Ladies and gentlemen, mahala popote ulipo, chukua tu sekunde yako moja uombee taifa la Kenya, sababu mahala ambapo tunaelekea sio kuzuri na sikufichi. I'm here to tell you the truth. Mahala ambapo tunaelekea sio kuzuri. Take your 1 minute to pray for Kenya. William Ruto ameweza kuwasha moto katika taifa letu la Kenya kwa kutaka kumuimpeach, kumtoa mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua ambaye walipiga kampeni pamoja, na huo moto sijui ni nani ambaye atauzima. Katika kanda ijayo nitakupea maoni kutoka kaunti zote, na please mtanisupport. Hii leo siku ya Ijumaa tarehe 4 Oktoba mwaka 2024 ilikuwa ni siku ya public participation, kuweza kukusanya maoni kutoka kwa wananchi wa Kenya ili waweze kueleza hisia zao kuhusiana na mchakato wa serikali kutaka kumtimua Rigathi Gachagua mamlakani. William Ruto akaweza kuwatuma wabunge 291 ambao waliweza kutia signatures kwamba Gachagua aweze kuondolewa mamlakani, waende kwa kila county constituency kukusanya maoni kutoka kwa wananchi. Trust me, katika kaunti ya Murang'a, Women Rep wa kaunti ya Murang'a Betty Maina, mke wa Eric Wamumbi, mbunge wa Mathira, nyumbani kwake Rigathi Gachagua amepigwa, amechapwa, amekimbizwa. Wananchi wamemwambia kwamba aende, aende, aende. And this is the first day of public participation. Ladies and gentlemen, what is going to happen on Tuesday if Rigathi Gachagua is impeached? And that's why nimeweza kuomba please, chukua sekunde yako moja, ombea taifa la Kenya. Ninataka uweze kuona Betty Maina, msichana mdogo, jinsi ambavyo amekuwa akitusi Rigathi Gachagua akisema kwamba aende nyumbani, hata ana posture ya kukuwa deputy president. Ninaomba uweze kuangalia jinsi ambavyo alikuwa anakimbizwa, bodyguards wakaweza kumsaidia. Alafu ninarudi tuweze kuzungumza mengi. Wapenzi watazamaji, kama unatupata please, kama unatupata kwa mara yako ya kwanza, chukua sekunde yako moja, mbili, tatu, ukapiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu tusonge mbele. Let me give you two options, two outcomes that is going to come on this Rigathi Gachagua's impeachment. Number one, if Rigathi Gachagua is going to be impeached, the entire Mount Kenya is going to protest. Na sijui William Ruto atalifanya lipi kuweza kutuliza hilo joto, kwa sababu sasa hivi kipindi ambapo nimejaribu kusikiliza maoni kutoka kwa wananchi wa Mlima Kenya, Wanasema kwamba William Ruto ndiye anataka kuweza kumng'oa Riggy G mamlakani kwa sababu Riggy G amekuwa ni mtu wa kusema ukweli. Amekuwa akiwaambia wananchi kwamba, amekuwa akiwaambia wabunge na rais kwamba waseme ukweli, ukweli mtupu. And that William Ruto ameanza kupiga vita Rigathi Gachagua. So ladies and gentlemen, let me tell you like this. If Rigathi Gachagua is going to be impeached, Mount Kenya is going to unite and start protesting against William Ruto. 2022, Mount Kenya came together and they voted for William Ruto because William Ruto was betrayed by Uhuru Kenyatta. And now that William Ruto has betrayed Rigathi Gachagua and he wants to impeach him, Mount Kenya is going to turn against William Ruto. So, outcome number one from this impeachment, Kenya is going to split. Kenya is going to split. Trust me. Moto ambao President Ruto ameweza kuwasha sio moto ambao utazimika. Of course watamuimpeach. But trust me, William Ruto will regret that act. Nimeweza kusikiliza ground katika eneo ambalo lipo, sio county ya yani sio ngome ya William Ruto, ni ngome ya Azimio. Lakini hiyo ngome ya Azimio sasa hivi hawataki kusikia mambo ya Azimio kwa sababu waliingia ndani ya serikali. But trust me, jinsi ambavyo wananchi wanazungumza, wanasema hivi, if Rigathi Gachagua goes, William Ruto should go, because Gachagua alikuwa anatumika na William Ruto kupitisha ujumbe kuelekea kwa wananchi. Unajua, kulingana na katiba kuna mambo ambayo rais hapaswi kuzungumza. So rais alikuwa anamtumia Gachagua kuweza kuzungumza. Nakumbuka mambo kama vile ya shares, akiwaambia kwamba hii serikali ni ya shares. Yale mambo ni William Ruto alikuwa anamseti Gachagua aende azungumze. Na Gachagua bila ya kufikiria anaenda na ropoko, anasema kwamba hii serikali ni ya shares, kama hukupiga kura hakuna kuchaguliwa. Kama vile mambo kama vile Gachagua alikuwa anaambia Raila Odinga kwamba hakuna kuingia kwa serikali. Huyo ni William Ruto alikuwa anamset, and useme hivi. Na Gachagua anasema. So wananchi wanasema hivi, if Gachagua goes, William Ruto should go too. Because hawa viongozi wote wawili wameharibu taifa la Kenya. Outcome number one, Mount Kenya is going to unite against William Ruto. Outcome number two, out of this Gachagua's impeachment. And trust me, it is going to happen if Rigathi Gachagua is impeached. All the Mount Kenya MPs who supported and signed the impeachment motion are going to be chased from Mount Kenya. Kama hii ni public participation, Betty Maina ameweza kukimbizwa kama umbwa. Betty Maina, women rep wa Murang'a, ameweza kukimbizwa kama Kipchoge. What is it going to happen on Tuesday if by any chance Gachagua is impeached? What is going to happen? So, ladies and gentlemen, William Ruto ameweza kuwasha moto ambao sijui kama atauzima. William Ruto ameweza kuchochea vita kama vile vya 2007 because the Mount Kenya are going to unite against William Ruto. And William Ruto supporters are going to protest against Gachagua's supporters. And what is going to happen if two camps protest against their supporters? Vita. So, my opinion, William Ruto should go together with Rigathi Gachagua. If Gachagua stays, they should stay for 5 years and they go home completely. But if they want to impeach Gachagua, they should go with William Ruto because they were conjoined during the voting period. What is your take, ladies and gentlemen? Mimi nimeweza kuambia option number, nimeweza kuwapea option mbili ambazo zitaenda kutoka kwa hii impeachment. Number 1, nimewaambia kwamba Mount Kenya is going to unite against William Ruto. Number 2, nimewaambia kwamba wabunge wote kutoka upande wa Mlima Kenya wataenda kukimbizwa wakionekana wanapigwa mawe. Umeweza kuona Betty Maina kitu ambacho anafanyiwa. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.